Kaunti ya Mombasa ili kuweza kutujuza Wakenya kutoka pwani wameukaribisha vipi mwaka mpya. Fatma Bugu, Ipambe NTV Adhuhuri na picha za tamasha kutoka pwani. Karibu.
Naam, bila shaka mwaka wa 2025 umekaribishwa kwa mbwembwe hapa mjini Mombasa, wageni kutoka maeneo mbalimbali wakifika hapa kujiburudisha katika hoteli na pia eneo za bahari. Kwa hiyo hapa tulipo ni eneo la Moi Avenue ambapo panafahamika sana Mapembeni. Kwa hiyo hapa tuko na wageni kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba hawa ni wageni kutoka nchi ya Uganda, wamekuja hapa siku hii ya leo ikiwa siku ya kwanza mwaka 2025, na hili ni eneo ambalo hupendwa sana na wageni katika eneo hili la Mombasa. Bila shaka mgeni yoyote anapofika katika kaunti hii huja katika eneo hili kupiga picha mbili tatu hivi. Lakini mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba nimeandaa taarifa kamili kuhusiana na sherehe hizi za mwaka 2025, ni kwamba kwanza tuiangalie.
Usiku wa tarehe 31 Disemba ulikuwa shamra shamra nyingi katika maeneo mbalimbali duniani, taa zilizoangaza kila kona na nyimbo zilizokonga mioyo ili kukaribisha kila sehemu za kujivinjari. Msanii Zuchu aliwatumbuiza watu katika hoteli ya Sarova White Sands Mombasa kwa nyimbo zake za kuvutia na zenye mnato.
Wanasubiri tuachane.
Mamia ya watu walizuru hapa wakijiburudisha kwa makulati, huku wakiteremsha na vinywaji kemkem, wakitizama densi kutoka kwa wachezaji. Kwa mshiko wa nyimbo, baadhi kuliwashinda kukaa, miili ikitetema kwa densi, huku simu zikifanya kazi hewani. Muziki ulijaa hewani ukichanganya midundo ya kitamaduni na midundo ya kisasa. Rafu za dansi zikawa chemichemi ya maneno ambapo watu walitoa wasiwasi wao na kukumbatia furaha. Katika bustani ya Kibarani iliyokuwa ikimilikiwa na Mombasa Cement, wanawe walijumuika na wakazi ambapo walipokea vyakula wakiahidi kuwa mwaka 2025 shughuli za ugavi wa chakula utaendelea baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na kifo cha Mombasa Cement.
Ya mwema na Krismasi njema kwenu nyote wa Kenya, na karibuni. Mombasa Cement is still alive.
Saa ilipozidi kusongea na muda ulipofika, fataki zilitanda hewani kama nyota, zikipaka rangi usiku kucha na kuiteka mandhari ya giza. Kote kote Kenya, watu walikuwa wakijiandaa kuaga mwaka 2024, mwaka ambao ulikuwa umeleta sehemu yake ya majaribio na ushindi na kukumbatia ahadi za mwaka 2025.
If things improve in terms of government policies, taxations, less hassle at the airports, and that will trigger the business traveler and even the overseas market to come in.
Baadhi walifungua mwaka kwa ibada, wakiwakumbuka wale wasiojiweza katika jamii, shughuli hiyo ikiongozwa na viongozi wa kanisa. Yote tisa kumi ni kwamba furaha ilisheheni kote, kila mmoja akitabasamu kufikia mwaka 2025.
We thank God for giving us life to see the end of this year. And we know that He has so much in store for us.
Kumbukumbu za usiku huu bila shaka zitadumu, mwaka 2025 ukijaa ahadi na mwanzo mpya, furaha mpya na nafasi ya kuandika sura mpya katika hadithi ya maisha.
Next year looks to be good, and we are looking forward to next year with high hopes that it will be much better than this year.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba Wakenya wako na matumaini sihaba kufuatia mwaka huu wa 2025 ambao umeanza rasmi hii leo ikiwa tarehe 1 Januari. Kwa hiyo tutakuwa tunafuatilia mengi kuhusiana ni matarajio yapi na ni mambo gani ambayo wangependa yaweze kurekebishwa katika mwaka huu wa 2025 katika maisha yao. Kwa hiyo kwa mengi zaidi ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Lois.
Asante sana mwenzangu Fatma Bugu.